Hello, karibu katika mwendelezo wa tutorial yetu ya chemistry kwa wanafunzi wa level, na leo tunaenda kujifunza topiki mpya inayoitwa thermochemistry. Na thermochemistry ukiangalia hapa kuna maneno mawili. Neno la kwanza ni thermo, neno la pili ni chemistry. Neno thermo lina uhusiano wa moja kwa moja na heat au temperature, na ndio maana thermometer ni kifaa cha kupimia joto, kinaitwa thermo then meter, kwamba it measures the amount of temperature. Kwa hapa neno thermo, when you see the word thermo, just know that we are talking about temperature au heat. Then kuna chemistry. We know chemistry is the study of chemical reactions. Ukicombine thermochemistry unapata kwamba ni uhusiano kati ya heat, tutumie heat na sio temperature, tutumie uhusiano kati ya heat. Ni uhusiano kati ya heat na chemical reactions. Chemical reactions. Kwamba ni namna gani chemical reactions zina influence heat change, au ni namna gani heat change ina influence chemical reactions. Umeona? Kwa ni uhusiano kati ya vitu viwili, uhusiano kati ya chemical reactions, zile reactants na products, na heat change ya reaction husika. So therefore, tuangalie by definition, we say thermochemistry is the study of energy changes that occurs during chemical reactions, especially heat energy. All right. Every chemical reaction either releases or absorb heat. Any chemical reaction. Kwa sababu gani? Katika chemical reaction yoyote kuna kuvunjika kwa bonds na kuna formation of new bonds. Kwa hiyo the breaking of the old bonds releases energy and the I mean requires energy, and the formation of new bonds releases energy. Therefore, any chemical reactions either releases or absorb energy. With that being said, tunaona kwamba kuna aina mbili za hii thermochemistry au hizi energy changes. Hii energy changes ipo katika makundi mawili, either exothermic au endothermic. Maana tunaona kwamba chemical reaction either ita lose heat au ita absorb heat. Sasa basi, iki lose heat to the surrounding, iki lose heat inakuwa ni exothermic reaction. Iki absorb heat from the surrounding tunasema ni endothermic reaction. So hiyo ndo concept. Tuangalie definition zake, ya definition ya kila moja na characteristics zake. Types of energy changes. Number one ni exothermic reactions, ambapo tumeona kwamba exothermic reaction, nasema these are reactions that release heat to the surroundings, ambao characteristics ya hizi reaction, kwanza temperature ita increase. Kwa nini? Mfano kwenye bika huku una reaction kati ya A na B. Hizi zikireact kwa mfano zita release heat to the surrounding. Kama zita release heat, maana yake ni kwamba with time zitakapoanza kureact, ukija kushika hii bika utagundua kwamba ni ya moto, kwamba temperature imeongezeka. Kwa nini temperature imeongezeka? Kwa sababu kuna heat imekuwa lost to the environment. Kwa hiyo tunasema kwa hizi exothermic reactions temperature changes inakuwa ni positive au temperature ina increase. Alright. Kwa hiyo ukiweka kwa thermometer kabla ya reaction, alafu reaction ikaanza, baada ya muda tunaona temperature imeongezeka. Kwa sababu gani? Sababu heat imekuwa released to the surrounding. Na cha pili tunasema energy change ni negative. Energy change ni negative. Kwa nini energy change ni negative? Kwa sababu energy change inakuwa released to the surrounding. Kwamba hii A na B at some point zilikuwa zina energy kiasi fulani. See that? Then baada ya reaction kwanza zika release some energy. Kwa hiyo zikisha release some energy Zikija kutengeneza C and D, energy change hapa lazima itakuwa ni negative. Kwa sababu gani? Sababu kiwango cha energy kimepotezwa, na kilivyopotezwa kikaenda nje, tukaona kwamba hii beaker imekuja kuwa ya moto au haya mazingira yamekuwa ya moto. Kwa nasema hii reaction ni exothermic. Mfano wa reaction ambayo ni exothermic ni kama milipuko hii, hizi nuclear weapon au haya mabomu haya, hizi ni exothermic. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia zile reaction, ule mlipuko ule una generate heat to the surrounding, tena heat inakuwa ni kubwa sana hadi unatokea moto. Kwa hiyo ni mfano wa exothermic reaction. Kwa hiyo cha muhimu cha kujua ni kwamba hizi exothermic reaction, cha kwanza temperature increases au temperature change inakuwa ni positive, lakini enthalpy au energy change inakuwa ni negative, na hizi reactions zina release heat to the surrounding. Number two ni endothermic reactions. Tunasema these are reactions that absorb heat from the surroundings. Okay. Characteristics zake nasema kama temperature ina decrease and the enthalpy change inakuwa ni positive. Kwa nini temperature ina decrease? Well, simple. Chukua mfano huu hapa, una beaker na humu ndani una reactisha kati ya A na B. Hii ni solution. Hii reaction tunasema labda ni endothermic reaction, which means ina absorb heat from the surrounding. Therefore, hii reaction itakapo absorb heat humu ndani, lazima ukija kushika hii beaker baadaye, beaker itakuwa temperature imepungua, mfano itakuwa ni ya baridi. Kama ukiweka thermometer humu ndani, utaona thermometer inasoma kwamba temperature imepungua. Kwa nini temperature imepungua? Kwa sababu temperature imeenda kwenye kuvunja zile bond, imenyonywa na hii reaction. Kwa sababu gani? Sababu hii reaction ni endothermic, inachukua temperature. Kwa hiyo ikichukua temperature, tunasema sasa surrounding temperature lazima ipungue, na kama surrounding temperature itapungua, basi tunategemea energy iongezeke. See that? Kwa hivyo key characteristics, cha kwanza temperature yake huwa inapungua na energy inaongezeka, au energy change au enthalpy change inakuwa ni positive. Therefore tukaangalia kitu kingine ambacho ni energy diagrams, ambazo hizi energy diagrams ni specifically kwa ajili ya hizi types of energy changes, ambao kuna energy diagram ya exothermic reaction na ya endothermic reaction. Ambao tukianza na exothermic reaction, diagram yake inakuwa imekaa hivi. Hii tunasema ni coordinate of reaction, uelekeo wa reaction, then huku ni enthalpy change, sivyo? Sasa kwa exothermic reaction diagram inakuwa imekaa namna hii. Alright, hapa zinakaa reactants ambao let's say ni A imereact na B, huku zinakaa product ambao let's say imetengeneza C and D. Sasa ukiangalia energy change, unaangalia uhusiano huu hapa kutoka hapa, unaona horizontal line hii hapa, energy change lazima iwe negative. Kwa nini negative? Sababu ukiangalia mwenyewe imeshuka, yaani ilianzia hapa, sasa hivi imeshuka mpaka hapa, kwa hiyo inakuwa ni negative. Kwa sasa hii hapa tunasema ndo exothermic reaction. Kwa hii ni energy diagram ya exothermic reaction. Kwa endothermic reaction energy diagram inakuwa ni hivi. Huku inakuwa ni coordinate ya reaction, huku inakuwa ni energy change. Alright. Itaanzia hapa, itapanda, itakomea somewhere here, itaenda hivi. Hapa inakuwa ni reactants, say A and B. Huku inakuwa ni product, say C and D. Ukiangalia energy change, huu mstari nikiunyosha mpaka hapa, hii ndio energy change hii, ambayo energy change hapa inakuwa ni positive.
Inakuwa ni positive. Naandikia hapa positive. Kwa nini positive? Ukiangalia ilianzia hapa energy change, sasa hivi imeenda mpaka hapa, mpaka hapa. Kwa hiyo imepanda juu, kwa hiyo inakuwa ni endothermic reaction. Kwa muona hapo. Kwa hizo ndo energy diagram ya kati ya hizi reaction mbili. Exothermic inakuwa namna hii, endothermic inakuwa namna hii. Baada ya kuangalia hizi types za energy changes, tuje tukaangalia kitu kingine ambacho kinaitwa bond energy and enthalpy changes. Energy is required to break bonds and energy is released when new bonds are formed. Okay. Mfano ukipewa labda hydrogen gas. A hydrogen gas ni imeconstitute two hydrogen atoms. Kuna hydrogen to hydrogen bond. Wanapofanya reaction lazima usupply energy ili ukavunje hii bond. Sasa the breaking of this bond au energy unapo supply energy kwenda kuvunja hii bond, tunasema obvious hii reaction inakuwa ni endothermic. Kwa sababu gani? Kumbuka endothermic is the addition of energy, kuna energy inaongezeka. Alright, lakini vile vile unapo react kuform maybe anapo react na oxygen kuform water molecule. Kwenye kutengeneza water molecule imekaa hivi hapa, tuna form new bonds, new H2O bond, new H2O bond. Tunapo form hizi bond, energy inakuwa released. See that? Kwa when we break bonds, energy inakuwa absorbed, but when we form new bonds, energy inakuwa released. Kwa sasa hichi kipengele cha bond energy na enthalpy change, tunaangalia namna gani enthalpy imechange during chemical reaction kwa kuangalia kiasi gani cha bond kimevunjwa na kiasi gani cha bond kimekuwa formed. Namna ya calculate enthalpy change, unachukua energy, nitaandika kwa kifupi, energy to break bond uta minus energy to form bonds. Kwa hiyo ile energy iliyotumika kuvunja bondi uta minus energy iliyotumika kuzalisha bondi, then utapata enthalpy change. Na hii enthalpy change inapokuwa negative, maana yake reaction ni exothermic. Enthalpy change ikiwa positive, maana yake reaction ilikuwa ni endothermic. Kwa tukiangalia baadhi ya examples, mfano umepewa example hii hapa. Ukapewa given bond energies, bond energy kati ya carbon na hydrogen ni 412 kilojoules per mole, then oxygen to oxygen double bond hapo ni 498, then carbon to oxygen double bond ni 805, then oxygen to hydrogen bond ni 463. Alafu kama utafute enthalpy change. Kumbuka enthalpy change tutaangalia energy to break bonds minus energy to form bond. Na energy to break bond inapatikana kwenye reactant side, na energy to form bond inapatikana huku. Kwa hiyo tunaanza na energy iliyotumika ku break bonds. Kwa hiyo tunaangalia size elements au hizi compounds ambazo zipo katika reactant side. Wa kwanza ni methane. Methane ni CH4. Kwa hiyo ni carbon ikazungukwa na hydrogen 1, inakuwa ni carbon hydrogen hydrogen hydrogen. Kumbe kwa methane kuna carbon hydrogen bond 4. Kwa tunaangalia sasa hii inakuwa imekaa ni 4 carbon to hydrogen bonds. Sawa. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tunaangalia kuna oxygen. Aha, oxygen amekaaje? Oxygen ni C, I mean O namna hii. Lakini sasa hapa tumeangalia kuna mbili hapa. Kuna mbili hapa. Tuna bracket 2. Therefore kwenye reactant side niandike hapa vizuri, kuna 4 carbon to hydrogen bond the plus 2 oxygen to oxygen double bond. Tuanze kuangalia carbon to hydrogen, I mean carbon to hydrogen bond ni 412 kilojoule, inakuwa ni 4 times 412 Kilojoule jumlisha oxygen to oxygen double bond ni ngapi? Ni hii hapa 498 kwa times 498. Hii itakuwa ni energy to break bonds. Tutakuipata hapa, chukua hii times hii, then hii times hii, then hii utajumlisha na hii hapa. Therefore tukatafute energy used to form bonds, ambapo energy to form bond itakuwa ni kuna carbon dioxide huku na kuna water molecule. Carbon dioxide iko hivi hivi, then tuna water molecule ambao water amekaa hivi, lakini tunaona wako wawili hapa, two, so it's two. Therefore energy kati ya carbon to oxygen double bond ni 800, 805. Kwa hapa kuna 805 na hapa kuna 805. Kwa inakuwa ni 805 times 2. Tajumlisha hapa kuna hydrogen to oxygen bond na kuna hydrogen to oxygen bond. Kwa hapa ziko mbili. Kwa tuangalie energy nasemaje, ni 463. Kwa we have 2 times 463 times 2 vile vile. Alright. Kwa utachukua 405 times 2 and we have 3462 kilojoules per mole. Kwa hii ndo energy to form bonds. Tukajumlisha na ile energy to break bonds hii hapa ambayo itakuwa ni 2644. Haya, enthalpy change ni energy used to break bonds ambayo ndio hii 2644 minus energy used to form bond ambayo ndio hii hapa 3462. The answer is minus 818 kilojoules per mole. Ukiangalia hii ndio jibu la enthalpy change. Alright, minus 818 kilojoules per mole. Sasa ukiangalia hapa imekuja kuwa ni minus. Kama ni minus, basi reaction ni exothermic, na kama ni exothermic temperature yake ili increase. Umeona hapo? Tuende kwenye example number 2. Hii ndio example number 2. Well, achana na hizi title huku. Achana hizi, achana nazo hizi. Hizi achana nazo. Hii ni example number 2, so number 1. Tumepewa kwamba equation ni hii hapo, hydrogen gas amereact na oxygen gas kutoa maji. Hizi ni bond energies ambayo ni given. Kwa hiyo tukaanza kuangalia bonds broken. Bonds broken ambayo hizo katika reactant side. Reactant side. Ambapo kwenye reactant tuna hydrogen na kuna oxygen. Kwa hiyo we have hydrogen to hydrogen bond as hydrogen gas, tuna oxygen to oxygen double bond ambapo ziko mbili. Why? Kwa sababu hapa ni mbili. Kwa tunaangalia energy kati ya hydrogen na hydrogen ni 436 we times 2 we plus oxygen to oxygen double bond ni 498, and we get 1730, 370 kilojoules per mole. Kwa hizi ndo bonds broken. Tukaangalia bonds formed. Bonds formed ambapo tunaangalia tumetengeneza water molecule, ambapo water molecule ni hydrogen, oxygen, hydrogen. Since there are two water molecules, therefore it's times 2. Kwa hivyo hydrogen to oxygen wote ni 463 Ambayo huku ndani ziko mbili, kuna hii ya kwanza na kuna hii ya pili. Kwa hiyo 463 times 2 times 2, which is 1852 kJ per mole. Hii ni bonds formed. Tukaangalia sasa enthalpy change ni bonds broken minus bond formed. Bonds broken ni 100, 1370. Bonds formed ni 1852. And we have 482. Negative, yes, negative kilojoules per mole. Kwa enthalpy change ni minus 482 kilojoules per mole, which tells me that the reaction was exothermic. Na temperature change ili na temperature will increase. Then tukaangalia mfano mwingine. So hapa tunaambiwa the formation of ammonia au Haber process, ndo hii ndio equation. Ukapewa bond energies ndo hizi, then utafute enthalpy change. Cha kwanza kama kawaida tunaanza kuangalia bonds broken ambazo zipo katika reactant side, ambao kwenye reactant tuna nitrogen gas na kuna hydrogen tatu. We have nitrogen ambao ni triple bond, tutajumlisha na 3 hydrogen bonds. Sasa na nitrogen triple bond ni 945 jumlisha 3 times hydrogen to hydrogen bond ni 436, and we have 2253 kilojoules per mole. Hii ni energy during bonds breaking. Kunaenda kwenye bond formation kuna ammonia. Kwenye ammonia tuna N H H H N H3, lakini tuna times ngapi? Times 2. Hii hapa times 2. Kwa tukiangalia bond kati ya nitrogen na hydrogen ni 900, 391, ambazo zipo tatu, kuna hii, hii na hii. Kwa hiyo 391 times 3, I mean times 3, afu kunje na times 2. The answer is 2346 kilojoules per mole. Hii ni energy of bonds formation. Kwa enthalpy change, hii ni energy ya bonds breaking ambayo ni 2253, 2253 minus energy of bond formation ambayo ni 2346. And again it is 93 minus kilojoules per mole. Kwa hiyo tumeona kwenye example zote tumepata kilojoules, energy ni enthalpy change ni minus. Haimaanishi kwamba utakuwa unapata minus always. Kuna some point utakuwa unapata positive. Kwa hiyo ukipata positive reaction inakuwa ni endothermic, temperature may decrease. Lakini hii hapa nayo enthalpy change ni 93 kilojoules per mole. Therefore reaction ni exothermic, lakini temperature increases. Alright. Hapo mfano mwingine kama huu hapa, ukaambiwa when calcium carbonate is heated, it decomposes into calcium oxide and carbon dioxide. Is this reaction exothermic au endothermic? Utajuaje reaction ni endothermic au ni exothermic? Well, ameshakwambia when it is heated. Kwa kama when it is heated, maana yake heat imekuwa supplied huko kwenye reaction. Kwa kama tumeeka heat, maana yake heat ita gain.
Au itaongezeka. Kwa tunasema ukichukua calcium carbonate uka apply heat utapata calcium oxide na carbon dioxide. Hii reaction kwa tumeapply, kwa tumesupply heat, inakuwa ni endothermic. Unaweza ukaambiwa u illustrate kutumia energy diagram. Well, simple. Unachukua ni unachora energy diagram yako, kwa ni endothermic, kwa hiyo itakaa namna hii hivi. Hapa itakaa calcium carbonate ambayo ni reactant, hapa itakaa calcium oxide plus carbon dioxide. Hii hapa ndo enthalpy change. Hii hapa ni energy, huku ni reaction coordinate. Umeona sasa eh? Hii ndio energy diagram ya hili swali hapa. Vile vile tunaweza tukachora energy diagram ya haya maswali hapa juu, ambayo tumeona hii hapa ya kwanza ni nitrogen na hydrogen ikaform ammonia, reaction ikawa ni exothermic. Kama ni exothermic tunaandika hivi, energy diagram ikaa hivi, huku ni energy, huku ni reaction coordinate. Kwa kuwa ni exothermic itakaa namna hii, exo imetoa heat, alafu ilikuwa ni nitrogen plus hydrogen akaform ammonia 2 3. Ukiangalia energy change ni hii hapa, energy change inakuwa ni exothermic. Hii ndio reaction coordinate au hii ndio energy diagram ya kati ya nitrogen na hydrogen kuform ammonia. Mwingine alikuwa ni nani? Mwingine alikuwa ni hydrogen na oxygen kuform water. Tukaona tukapata ni exothermic. Tukaona nyewe tuichore energy diagram. Kwa itakuwa ni huku ni energy, huku ni reaction coordinate. Ni exothermic, kwa itaanzia hapa, itapanda, itashuka mpaka chini. Nichore vizuri, itaanzia hapa, itakuja, itashuka mpaka chini. Itakuwa ni hydrogen plus oxygen form water. Hii hapa exothermic, unaandika kabisa value yake ilikuwa ni ngapi? Value ilikuwa ni minus 482. Andika hapa ni minus 482. Kwa hata hapo utaandika value yake ambayo ilipata ni ngapi? Ya nitrogen ile ilikuwa ni 93 kilojoules. Utaandikia hapa ni 93 kilojoules minus. Kwa that's it for today. Hii hapo ni tumeangalia concept ya thermochemistry na definition zake, tukaangalia endothermic na exothermic reactions, tukaangalia energy diagrams, kisha tukaangalia bond energy and enthalpy change, tukafanya some calculations namna kutafuta bond energy formation na bond energy broken, tukafanya calculation na tukazichorea energy diagram zake. Well, that's it for today. Nikupe practice questions? No. Kwa leo sitakupa practice questions. Tujiandae kwa video inayofuata, kwa tutorial inayofuata. Bado sijui ni topic gani. Nitaangalia kwenye notes zangu kinachofuata ni kipi. But so far tumejifunza vitu vingi. Tulianza na atomic structure, tumejifunza periodic table, tumejifunza balancing of chemical equation, tukajifunza ionic equation, tumejifunza mole concept, volumetric analysis, tumejifunza ionic theory and electrolysis, leo tumejifunza thermochemistry. Kwa tutazidi kujifunza mpaka kwenye organic chemistry. So thanks for watching and bye bye.